Jina naitwa Recruit Hajra Hamis Kombo, ni mwanafunzi wa ufundi JKU ufundi Mtoni. Katika skuli yetu ya JKU tunajifunza, yani ya ufundi, tunajifunza mambo mbalimbali yakiwemo mambo kama haya, mambo ya seremala kama tunavyoona na mambo ya fani. Na tukija katika mambo ya seremala kama tunavyoona, vijembe tunatengeneza na tunapata faida mbalimbali tu ya kutengeneza hivi vijembe. Vijembe ambavyo mfano wake ni kama tunavyoona. Mfano wa vijembe hivyo ni kama hivi. Hii ni awamu ya tatu. Awamu ya kwanza tunaanza na plate tu, inakuwa hii, yani mfano ndio huu hapa. Tunaanza na plate. Plate hii ambayo unapewa, yani haijachongwa wala haijafanywa kitu chochote kwanza, bado tunaanza kuichonga kama tunavyoiona. Tumeipara pembeni, tumemaliza kuipara pembeni, tunatoa square, unatafuta square. Baada ya kupata square yako, tunaanza kuingia awamu ya pili. Ni awamu ambayo ya kukata vijembe. Tunakata vijembe vyetu, tukishakumaliza unaanza kupara kama tunavyoona. Ukishapara mwenyewe, ukimaliza awamu hii tunapinda. Tukishapinda hapa sasa ndipo tunapopata huu mpini. Huu mpini wetu tunakuja tunaweka hapa kama tunavyoona. Hakikisha na huu mpini unaupara mpaka unakaa sawa sawa, unasimama, unautegesha, unasimama. Na ukishaweza kusimama, hapa ndipo tunapotoka tukaenda mpaka kwa welding, tunachoma. Na welding tunazo hapa hapa, tunachomewa. Tukishakuchomewa tukimaliza, ndipo unapoingia awamu yako hii ya tatu. Awamu hii ya tatu kama tunavyoona, tunapaka rangi. Tukimaliza rangi nyekundu, ukimaliza kupaka rangi yako nyekundu, ndipo unaingia katika hii rangi nyeusi. Hapa kijembe chetu kimekamilika. Napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao wako nje ya hii skuli waje wajifunze fani mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia ama kuwasaidia na wao ambao wako nje na hii skuli, mambo ya kiuchumi ambayo yanaweza kutusaidia hata nje ya kazi zetu. Na washauri vijana wenzangu wa kike ambao wapo nje na eneo hili la skuli ama JKU, ndani ya JKU, waje wajifunze. Kwa sababu tokea nimeingia ndani ya JKU nimepata kugundua vitu vingi mbalimbali tu ambavyo wanawake tunaweza. Kuna misemo inasema kwa wanawake bila kuwezeshwa hatuwezi, lakini nimebaini wanawake tunaweza ndani ya kuingia katika JKU. Ndani ya kuingia katika JKU nimebaini kwa wanawake tukiweza, tukitaka tunafanya, na bila kuwezeshwa tunaweza. Kwa mfano kama tumeona kuna fani za aina mbalimbali mundani. Tumeona kuna yani uvuvi na baharia, tumeona kuna benchwork kama tunavyoona, na tumeona pia kuna fundi bomba, tumeona kuna tailor ambao ni cherehani, fundi kushona nguo hao, tumeona kuna welding. Yani kuna fani za aina mbalimbali tu ambazo unaweza ukaja na ukajiajiri mwenyewe huko mtaani kupitia JKU. Na nimebaini kuwa wanawake tunaweza pindi nilipoweza kuingia humu ndani ya JKU.